Ni mazingira ya kazi. Mazingira ya kazi, kumbuka naongelea vijana wa leo hii, kwa nini wanapoteza au wanapunguza nguvu yao ya uvumilivu katika maisha, ambayo ingeweza kuwa silaha kubwa katika mafanikio yao. Nimesema kwamba mazingira ya kazi. Fikiria kijana ametoka chuo, ameajiriwa kazini pale, yuko labda Posta Dar es Salaam kule mjini. Sasa huu ni wakati ambao mtu anaanza kazi, ni wakati ambao anajitafuta, ni wakati ambao anatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu huenda mshahara anaopata hata ni mdogo, huenda labda maeneo anayoishi sio yenye kuridhisha sana, kwa sababu hayana tofauti na kule alikokuwa anaishi, bado labda hana kazi au akiwa chuoni. Kwa hiyo anatakiwa ni wakati wa kujitafuta, kujipanga, kufanya kazi vizuri kwa muda mrefu, kujenga uaminifu na nini na kujitengeneza aweze kufanikiwa. Matokeo sasa, mazingira ya kazi yanaanza kumpush. Mazingira, akiona vijana wengi ambao kaanza nao kazi leo, wiki ya tatu tu, bwana, jamaa ka IST, bwana, keusi kazuri kana rim kali. Bwana, imekujaje hii? Bwana, sijui kuna mkopo, sijui nini. Mazingira yanaanza kumfanya aone kwamba na yeye anahitaji ku-upgrade maisha kiasi fulani. Lakini ukiangalia labda kipato chake na hali yake, uhalisia unakosekana hapa katikati. Na hapa ndipo wengi wanaweza kaingiza kwenye vitu vingine. Na hii labda ni kwa vijana wa kiume, lakini vijana wa kike sasa, labda wanawake, anaweza akaingia kwenye mambo mengine zaidi. Anaweza akaingia hata kwenye mambo ya kutumika na wanaume wengine ili tu aweze kuupgrade status yake. Kwa ikawa mazingira yake ya kazi ndio yamechangia yeye kupunguza level yake ya uaminifu, level yake ya uvumilivu.